Okay, karibu sana katika Soka Summary na NBC Premier League. Utakuwa nami Hugo Nation, box to box midfielder, nipe ngumu nikupe nyepesi, nisipokupa yokote kwenye nyavu. Leo tupo na mgeni wetu katika segment leo ya kipekee kabisa. Tutakuwa na Hansrafael. Karibu ujitambulishe Hans.
Ya, asante. Mimi naitwa Hansrafael Mombeki, ni mchambuzi wa soka Tanzania. Yeah.
Okay, tutakuwa na machache ya kuzungumza katika siku yetu ya leo. Tutaangazia yale yote ambayo yamekuwa yakijitokeza katika ligi yetu kuu ya NBC. Kama ambavyo tunafahamu ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Maswali yatakuwa machache na swali langu la kwanza kwa Hansrafael. Hans, unadhani ni mchezaji gani ambaye ni the most underrated player katika ligi yetu ya NBC?
Well, most underrated player Clement Mzize kutoka Yanga.
Kwa nini Clement Mzize?
Yeah, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri lakini watu hawajawapa heshima ambayo wana deserve. Unajua msimu uliopita Yanga wamefanya usajili wa Hafiz Konkoni and then alikuwepo Kennedy Musonda. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatarajia Konkoni ndo atakuwa top, atakuwa anaanza kila game and then Musonda ni second choice. Lakini jambo la kushangaza, Mzize ndo alikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha Yanga. Hata ukitazama msimu huu amesajiliwa Prince Dube, amesajiliwa Jean Otos Baleke, lakini ukishangaa ni kwamba Mzize amecheza dakika nyingi kuliko hao wote. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao watu wengi wanawachukulia poa, lakini impact yao ni kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Yeah.
Mimi nashukuru kwa maelezo mazuri. Labda nikuulize tu hapo kwa kifupi kabisa. Labda ni kitu gani ambacho kinamtofautisha Mzize na Dube na Jean Baleke kwa ufupi?
Yes, Mzize ni center forward kama ilivyokuwa kwa Dube, lakini nadhani Mzize anakuofa energy zaidi timu ikipoteza mpira, kwa maana mpira wa sasa hivi watu wanahitaji kupress zaidi. Mzize ni dynamic presser, pressing machine, anaweza kukava eneo kubwa sana kuweza kufanya pressing na kuwafanyisha makosa wapinzani, lakini unaweza ukamfaidi Mzize kwenye kila engo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni pressing machine.
Ukihitaji counter attacking football, Mzize ni runner, anakimbia, anaweza akatokea wide, lakini ukihitaji movements za number 9 kwenye box, bado Mzize anakupatia, anakupa headers, anakupa tap ins, kila aina ya goli ambalo unalihitaji kwa Clement Mzize anakupatia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinamfanya kuwa favorite pengine kuliko hawa wote. And then ni mentality yake, yani anaweza akazungumzwa vibaya leo, lakini kesho namshangaa yuko uwanjani ameconcentrate, anascore magoli na timu inashinda.
A winner mentality.
Yeah.
Okay, labda nashukuru kwa hilo. Tumeona amesajiliwa Elie Mpanzu. Kwa tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea ni kwamba alikuwa mbioni kuelekea KRC Genk ya Belgium. Lakini tunaona jitihada zile ziligonga mwamba. Labda nini kilichopo nyuma ya usajili wa Elie Mpanzu na mashabiki wa Simba labda watarajie kitu gani cha kitofauti kwa mwamba huyu ambaye anaimbwa na bado hajaingia kukanyaga nyasi za uwanja, labda tuone ni kipi ambacho anaweza akatuofa.
Ya, Simba amefanya kazi kubwa sana kumpata Mpanzu kwa sababu vilabu vingi sana TP Mazembe walikuwa na push kupata saini yake, lakini tuliona anakwenda kufanya trial KRC Genk na kwenye trial alifanikiwa kuscore magoli matatu, so sio kitu kidogo sana. Simba wamemsign, analipwa mshahara wa dola 10,000 kila mwezi, tunazungumza ni sijui milioni 20 na ngapi, watu watafanya calculation, pesa nyingi sana ambayo analipwa. Simba amepata mchezaji mzuri sana, ni versatile, anaweza kucheza position tatu zote za mbele. Ukitaka unaweza ukamtumia as a number 10, ukitaka unaweza ukamtumia kushoto, kulia kama winga. Tunasema ni mawinga wa kisasa, inverted winger. Kwa hiyo anatumia miguu yote miwili, lakini Mpanzu namuona zaidi kama jeshi la mtu mmoja, kwamba ana uwezo wa kuibeba timu nzima mabegani, hapo akwambia twende tushinde.
Kwa ufupi Hans, naona kama umetokea kuvutia sana usajili wa Elie Mpanzu.
Yeah, for sure ni quality ambayo Simba hawakuwa nayo kwenye kikosi chao. Ni aina ya mchezaji ambaye anakupeleka next level.
So how do you rate the signing out of 10?
9 chini ya 10.
9 chini ya 10.
Yeah, hiyo moja naiacha kwa sababu huwezi kujua mazingira na nini, lakini in terms of quality 9 chini ya 10. Yeah.
Basi mashabiki wa Simba watakuwa wamevutiwa na hicho walichokisikia na nadhani watarajia makubwa hasa tunapoelekea, lakini hatocheza kwenye dabi, eh?
Yeah.
Hatocheza, sio?
Ya, hatakuwepo, ameanza mazoezi lakini anasubiri sasa usajili wake ukamilike kwa maana TMS.
Yeah, okay.
Kwa hiyo dirisha dogo watu wamtarajie zaidi kuweza kuitumikia Simba kwenye NBC Premier League. Lakini huku kwenye hatua ya makundi katika kombe la shirikisho bado kuna possibility ya yeye kuweza kushiriki. Kwa hiyo watu wasubiri zaidi, watapata taarifa.
Okay, labda tukatishe kwa ufupi katika hilo. Katika ligi yetu kuu ya NBC tumekuwa tukiona kimetokea kitu kipya. Wewe unaelewa nini mtu akikwambia NBC Soka?
NBC Soka ni huduma mpya ambayo inamwezesha shabiki kuweza kupata taarifa zote za timu yake kwa usahihi. Taarifa za usajili, kujua timu yako imemsajili nani kwa wakati gani, ada pia iliyotumika. Ukiwa na NBC Soka unapata uhakika wa kujua taarifa kwa njia ya SMS, lakini pia takwimu za timu, unataka kujua msimamo wa ligi uko vipi, timu yako iko nafasi ya ngapi, unaweza ukapata. Unaweza ukajua top scorer wa timu yako na ligi nzima kiujumla iko vipi, lakini pia unaweza ukapata taarifa za majeruhi, injuries ya kupitia NBC Soka.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama unahitaji kujiunga unatakiwa kubonyeza nyota 149 nyota 46 nyota 7 alama ya reli. Baada ya hapo utakuwa umejiunga na utafanikisha zoezi zima la kupata ujumbe wa taarifa ya timu yako kupitia SMS.
Au WhatsApp. Okay, yes, nadhani ni kitu ambacho mwenyewe pia nimefanikiwa kukutana nacho sehemu na kimekuwa ni very interesting. NBC Soka, SMS au WhatsApp inakupatia taarifa kwa ujumla, taarifa za ligi kwa ujumla, lakini pia taarifa za timu yako wewe shabiki wa timu yoyote katika ligi kuu ya NBC. Kwa maana ya kuibonyeza nyota 149 nyota 46 nyota 7 reli, utaelekea kwenda kujiunga, aidha kuchagua habari za michezo, kupata taarifa za ligi kuu au kupata taarifa za timu yako. Pale utaenda utachagua kifurushi unachokitaka, aidha shilingi 1000, 2000, 3000 au na kuendelea. Baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri ili kukamilisha malipo. Kwa hiyo ni kwa ufupi, lakini tukirudi tena kwenye maswali, Hansi, nimekuwa interested kukuuliza zaidi. Wewe umejipambanua zaidi katika uchambuzi wa mpira hasa katika engo ya mbinu zaidi, tactical view ya mpira, yes, tactical analysis ya game.
Analysis, yeah.
Ni wachambuzi wachache sana hapa Bongo ambao wamekuwa wakichambua mpira katika engo hiyo. Tunaona wengi wanachambua katika engo ya siasa, lakini wao wamejikita zaidi katika sehemu za kuongelea sana usajili, lakini vile vile kuongelea kimbinu zaidi. Na umekuwa ukitembea na ile bodi yako, football board ambayo inaonyesha namna gani ambavyo unaweza ukadadavua formations 442, boxing midfielder na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani siku moja unatamani uwe coach katika timu yoyote labda ya ligi kuu ya NBC.
Yeah.
Okay, ukiwa sasa kama kocha leo hii, labda wewe ni kocha wa timu fulani katika timu zetu za ligi kuu ya NBC, una option tatu ya kumuuza mchezaji kwa maana ya ku sell wazungu wanasema, lakini kuna kubench na kumuanzisha katika kikosi chako cha kwanza.
Yeah.
Una mchezaji Jean Charles Ahoua kutoka Simba Sports Club, una Faisal Salum Fei Toto Faila Sufi kutoka Azam Football Club, lakini pia una Aziz Ki mwamba wa Gadugu kutoka Young Africans.
Okay.
Una options tatu: umuuze mmoja, umweke benchi mmoja, lakini mmoja aanze katika timu yako. Utaanza na nani?
Well. Kwanza hao wachezaji wote kuna sifa moja ambayo wanafanana.
Yes. Naam. Ni sifa ipi hiyo?
Jean Charles Ahoua ni risk taker, Stephane Aziz Ki ni risk taker, Fei Toto ni risk taker. Hiyo ni sifa ambayo wameshare wote.
Naam.
Hawaogopi kuriski kufanya maamuzi. Eneo ya wanaweza wakariski kama ni kupiga shoot au kama ni kupiga mpira pass kwenda kwa winga au namba 9, wanaweza kuriski. Kwa wote ni risk taker. Lakini kuna sifa ambazo wametofautiana.
Kama zipi?
Fei Toto na Jean Charles Ahoua na waona kama ni wana uwezo mkubwa wa kufanya pressing pale ambapo timu imepoteza mpira, tofauti na Stephane Aziz Ki. Aziz Ki sio presser mzuri. Ndio maana hata kwenye kikosi cha Yanga kuna muda yeye huwa anatumika kama cover man, yeah, kwenye pressing.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna sifa ambayo kidogo wamempita. Lakini Jean Charles Ahoua na Stephane Aziz Ki kuna sifa ambayo pia wameshare.
Naam.
Wote ni dead ball specialist.
Wanapiga vizuri mipira iliyokufa.
Kwa maana ya set pieces.
Yeah, corner, free kick. Somehow una penalty.
Yeah.
Tumeona Azizi anafunga, Jean Charles Ahoua pia. Kwa wote ni dead ball specialist wako pale. Feitoto anapiga penalty, lakini kwangu mimi penalty ya maamuzi au free kick ya maamuzi nitaopt kwenda na Jean Charles Ahoua na Stephane Aziz Ki. Lakini ukiniambia nichukue mmoja ambaye anaweza kushoot mashuti ya mbali, long range, nitakwambia ni Feitoto. Pia ni quality ambayo kidogo amewapita hawa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hawa wachezaji wote ni kama kuna sifa ambazo zinashabiana, nyingine wamezidiana hivyo.
Common.
Sasa kuniambia nimuuze mmoja, nimwanzishe mmoja, afu ni mbenchi mmoja.
Yes.
Honestly nitamwanzisha Stephane Aziz Ki kwa sababu ananipa goals na assist.
Naam.
Nitamweka bench Feitoto kwa sababu naye ananipa goals na assist.
Naam.
Jean Charles Ahoua ananipa goals na assist, lakini bado hajaprove kama hao wawili ambao nimewataja. Anahitaji maybe msimu mmoja au misimu miwili kuweza kumlinganisha na hawa wawili ambao nimewataja. Kwa hiyo nitamwanzisha Stephane Aziz Ki, nitambench Feitoto, nitamuuza Jean Charles Ahoua.
Nashukuru sana kwa namna ambavyo umejibu, lakini tutawaachia mashabiki watakuwa labda wanaungana na wewe kwa kiasi gani, kwa maana ya Hansrafael Mumbeki yeye ameamua kumuuza Jean Charles Ahoua. Sasa kama utakuwa umekerwa utatuambia kwenye comment section, lakini hayo ndo maoni yake na yeye ameamua hivyo kwamba ataanza na Aziz Ki mwamba wa Gadugu, lakini atamweka bench Faila Sufi Feitoto. Wewe ambao utakuwa umefurahishwa kwa namna moja ama nyingine pia utatuambia kwa ujumbe wako kwenye comment section. Hayo ni maoni ya Hansrafael. Lakini pia Hans, mimi napenda the way unavyokuwa unatoa sifa za mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Na swali hili tunaenda kumalizia kwa ufupi kabisa, maswali mawili ambayo yatakuwa katika muundo huu wa swali la kwanza. Hawa sitahitaji utolee sifa zao, ni utajibu tu direct.
Yeah. Okay.
Katika timu yako pia narudi tena, wewe ndo kocha wa timu kama ambavyo imekuwa ni matamanio yako. Mimi I'm a big fan of what you're doing.
Yeah.
So una Che Malone ukuta wa Yeriko, una Ibra Bacca Koplo, lakini pia una Yeison Fuentes Mendoza.
Asante sana. Okay.
Bench, sell, start.
Swali gumu sana. Well, nadhani kwa sasa kwenye ligi yetu hakuna beki bora kama Bacca. Yaani ifike muda tutoe credit pia kwa wachezaji wetu.
Naam.
He's doing brilliant. Ana consistency. Tamwanzisha Bacca. Che Malone tamweka benchi, nitamuuza Fuentes.
Naam. Mimi nashukuru, lakini pia tutaomba maoni ya mashabiki, watatuambia kwa ufupi kabisa wanaungana na wewe kwa kiasi gani, lakini kwa wale waliokwazwa pia tunawapa uhuru wa kutoa maoni yao, kutoa hasira zao zote kwa namna hayo ni maoni ya Hansrafael. Lakini nakushukuru sana Hans, ilikuwa ni wakati mzuri wa kuwa na wewe.
Yeah. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana bro.